Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa mwana wa Mobeto, Kevin Sowax kipenzi chake, na Juma Walokole. Juma Lokole amekuja kutia neno baada tu ya Kevin Sowax mpaka muda huu hajamuishi, hajamposti mpenzi wake Hamisa mwana wa Mobeto, jambo ambalo limeanza kuzungumziwa chini kwa chini. Kwa nini Kevin Sowax hajamuishi Hamisa Mobeto? Kuna nini kinachoendelea kati yao hawa wawili? Juma Lokole yeye amekuja kati ya neno lake akisema ya kwamba mpaka sasa shemeji Kevin eti hajamuishi dada Hamisa, akaweka emoji za kucheka kisha akaweka emoji za kunyoosha mikono. Haya niliyajua tu, isidingo itaendelea hivi soni, akaweka emoji za kucheka. Naambiwa mpaka sasa hivi hata ukienda kwenye ukurasa wa Kevin hajafanya jambo lolote kwa birthday girl Hamisa mwana wa Mobeto. Leo ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya Hamisa Mobeto. Watu walitegemea caption nzuri kutoka kwa Shemela, watu walitegemea maneno matamu kutoka kwa shemeji Kevin Sowax. Kumbukwe Hamisa Mobeto bado yuko Niger kwao Kevin Sowax. Unajua Kevin Sowax anatoka huko na Hamisa Mobeto bado yupo huko. Sijui anafanya nini kama mpaka sasa hivi bwana hajamposti, nini kinaendelea, au yanayozungumzwa chini kwa chini kwamba Hamisa Mobeto amepigwa chini ni ya kweli au la hasha? Hebu tuupe muda, muda ni hakimu mzuri sana. Maoni ya wadau mbalimbali yamekuwa ni mengi sana. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba mwanangu sana huyo tupo naye huku Ukerewe, sema akapoteza simu yake kubwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kamuishi private Juma usitutie zambini jamani. Kamuishi private Juma Lokole usitutie zambini. I wish imepotelea jamani puani. Oh, I wish imepotelea puani. Nilijua tu hili penzi haliwezi kutoboa hata Christmas moja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba asante kwa kushiriki, tunakuja na kitu konki kutoka Nigeria. Asante kwa kushiriki, tunakuja na kitu konki kutoka Niger. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona Diamond huwa hawauishi Dylan, kwani shida iko wapi? Mbona Diamond Platnumz unaambiwa huwa hamuishi Dylan, shida iko wapi jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wachawi mmekuwa wengi mno, bora tu waweke mambo ya private. Wachawi mmekuwa wengi sana, bora Kevin Shemela aweke mambo ya private. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ashatuma hela kwa kutulia jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu huenda ni kweli jamani, hata peji yake hajaposti chochote, alafu nahisi kama kamu unfollow. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma utaumbuka uzuri ushazoea kuzalilika. Yetu macho jamani. Juma, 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 utaumbuka uzuri umeshazoea kumbuka, yetu macho tutakuwa tumekaa pale tunakucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hayakuhusu wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alimuishi kwenye WhatsApp tayari, Juma huna lolote wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange ashatuambia kinachoendelea, acheni wivu mkashone sare jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Lili ni kweli hajamuishi jamani, kulikoni jamani. Lakini Juma unatupotezaga wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba Juma please, akaweka emoji za kucheka, tuachie malaya wetu wa taifa, Suni ataibuka kutuwakilisha taifa. Suni ataibuka kuliwakilisha taifa jingine. Acheni kushindana na Diamond, aache kushindana na Diamond. Lakini yetu macho jamani, kulikoni, kuna nini huko? Naambiwa yetu ni macho, kuna nini, kuna nini kule? Maoni ya wadau mbalimbali ni mengi sana baada tu ya Juma Walokole kuja kutusanua ya kwamba Shemeji mpaka muda huu hajamuishi, shemeji mpaka muda huu hajazungumza lolote, shemeji mpaka muda huu hajasema chochote kitu. Uandika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.